Ameibuka kwa kishindo kweli kweli. Toka na mwamba GB68 bila shaka amemsikia vizuri. Kwa hiyo ndugu yangu, umeona mwenyekiti wa wasemaji?
Eh bwana, kwema kabisa. Ah, mwenyekiti wao. Sawa.
Mwenyekiti wa wasemaji wote vilabu vyote Afrika.
Mwenyekiti wao.
Wakina nani?
Hatuwezi tukawa na mwenyekiti wa wasemaji ambaye ni kilopolopo. Umeelewa? Ataongea nini? Yaani mtu anaongea vitu ambavyo vinaenda kinyume. Umeelewa eh? Na uhalisia. Sasa wewe unamhitaji mwenyekiti. Mwenyekiti wa nani? Hana uwezo huo.
Anaongea kinyume nini GB68?
Yaani kuna vitu vingi sana ameongea ambavyo vimeenda kinyume. Kwa mfano alishaongea kwamba timu yao ndio itakaobakia makundi. Sawa? Si ndio? Si ndio alisema kwamba kuna timu moja tu itabaki, au umesahau? Yaani Yanga yeye ndo atafanya nini, atabaki. Si umeelewa? Na maana Simba atafanya nini? Atatolewa. Imekuja kinyume, Simba ndo amekwenda, Yanga amefanya nini? Sasa wewe unampa mwenyekiti wa nini? Hana anachokijua, amebuni nini? Yaani wewe uache kumpa mwenyekiti Ahmed Ally ambaye mbunifu. Yaani mimi Ally Kamwe hata ukimweka na Christina Mwagala hapa, mimi naondoka na Christina Mwagala. Ni afadhali mwenyekiti nimpe Christina Mwagala. Kama Ahmed Ally nitamweka pembeni. Bado hajafikia level ya Ahmed Ally, level ya Christina Mwagala, Ally Kamwe hajafikia bado. Bado. Umeelewa? Yaani bado kabisa hajafika level. Na hii ndio inaashiria ile kwamba msemo wa Manara ule kwamba watu wa Yanga wenye akili ni wawili. Yaani inaonyesha zaidi, yaani anaongea vitu ambavyo ni nonsense. Sasa kama leo ameongea nini? Wewe umemuelewa?
Kaja na version mpya kwamba hatuchezi ngo. Ilikuwa hatuchezi, sasa hivi hatuchezi ngo. Version mpya hiyo.
Ni misemo yao ya kibiashara. Unajua Ally Kamwe sasa hivi anajitafuta. Hana cha kuongea. Utaongea nini? Eh? Utaongea nini? Kabakisha ligi tu na federation. Eh? Watu sasa hivi wanaongelea kimataifa. Yeye kimataifa sasa hivi hayumo, huu mwezi wa 3 sasa hivi. Ataongea nini sasa? Wewe ulikuwa unataka Ally Kamwe umuone kwenye mitandao muda wote, anaongea nini? Ndio matokeo yake anaforce vitu vya kuongea. Lakini leo ukimgusa mtu wa Simba aongee jambo ataongea. Yaani watu wa Yanga hawana cha kuongea. Swali Kamwe hadi ma-influencer wenzie wale, ma-influencer wake hawana cha kuongea. Ndio maana wanajaribu kuongea vitu vya Simba. Unamkuta influencer wa Yanga baada ya aongelee mambo yake anaongelea mambo ya Simba. Oh si oh hawapeleki Morocco, oh si hawapeleki South Africa, sisi tule. Inahusiana nini? Mashabiki wa Simba wako milioni 20. Hivi watu wote tunaweza tukapanda ndege, ndege hiyo ya aina gani? Watu milioni 20 twende Morocco. Sasa ungekuwa mpira huu. Umeelewa? Kwa hiyo wanaacha kuongelea mambo yao, wanaingilia mambo ya Simba. Na hii yote kutaka kuleta migongano ndani ya klabu ya Simba. Watutoe kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja. Bahati nzuri watu wa Simba tuna akili timamu na tunawaelewa hivi. Umeelewa? Sasa wewe leo unasema uchezi mechi ngo. Huko ulikokuwa unatambia kasi, umekwenda kasi, umefukuzwa. Eh? Yaani kasi umekwenda umefukuzwa. Ah, unaenda wapi sasa? Kwa Trump, Marekani. Yaani kule mlikotegemea kwamba hatuchezi, si wameandika hatuchezi. Wakaandika kama t-shirt yao hatuchezi. Wakakimbilia kasi. Wanafika kasi wamerudishwa. Hii mechi iliahirishwa. Nyinyi mnatakaje pointi 3 wakati mechi imeahirishwa? Sasa wewe unamwona akili zake ziko sawa. Yaani ni mtu, mimi nilishakwambia. Mashabiki wa Yanga, watu wa Yanga hot. Umeelewa? Tangu watolewe kimataifa akili zao haziko sawa. Umeelewa? Sio Ally Kamwe tu, mpaka mashabiki wa Yanga huku tunaoishi nao mtaani. Kitu kidogo atakurusha ngumi, kitu kidogo atakutukana matusi. Akili zao haziko sawa. Wanaongea vitu ni nani sense, yani havieleweki. Lakini kwa nini? Wamekuwa affected kisaikolojia. Yaani akili zao haziko sawa. Sasa Ally Kamwe alitakuwa na busara kama za Ahmed Ally. Angewarudisha mashabiki wake mchezoni kwa kutumia psychological nini? Treatment. Lakini Ally Kamwe hana uwezo wa kufanya psychological treatment, hana elimu hiyo. Tofauti na Ahmed Ally. Ahmed Ally Simba inapotea lakini anawarudisha watu mchezoni. Watu wanaenda kwenye mchezo unaofuata. Lakini Ally Kamwe uwezo hana. Umeelewa? Elimu hiyo bado Mungu hajamjalia. Hana uwezo wa kuwa na power of convince ya kumconvince mtu arudi tena mchezoni. Ally Kamwe hiyo hana. Matokeo yake sasa anaongea vitu ambavyo vinazidi kuleta matatizo ndani ya klabu yake. Kwa sababu hili swala la Hatuchezi, wameanzisha kama masiala. Na yeye na Manara ndo alianzisha hii. Sasa mashabiki wa Yanga kwa sababu ni yani design ya wanyama fulani manyumbu, nyumbu unamfahamu? Nyumbu akianza mmoja tu kuvuka mto, basi wote watapita hapo hapo. Mpaka linatengeneza shimo pale, wao wanapita hapo hapo. Umeelewa? Ndio mashabiki wa Yanga walivyo. Mimi ndio maana nikawaita hawa Manyumbu FC. Yaani akiongea jambo Ally Kamwe au akiongea jambo Manara, kiongozi wake yoyote, mashabiki wa Yanga wanaenda nalo hivyo hivyo. Tofauti na mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba kiongozi akiongea jambo wanalitafakari kwanza. Lina hasara gani? Lina faida gani? Umeelewa? Wewe leo Ally Kamwe ndo aloanzisha slogan tunahitaji pointi 3, yeye na Manara. Watu wa Yanga wote wamelibeba hilo, wanahitaji pointi 3 bila kujua sheria na kanuni za kupata hizo pointi 3. Ilitakiwa iwe vipi mpaka wewe upate pointi 3? Mfano tuliwafundisha mechi ya National Al na Zamalek. National alisema hatutocheza, hatuleti timu kwa sababu kama refari hajabadilishwa akaletwa refari wa nje kama kawaida ya dabi yetu inavyochezagwa. Sisi hatuchezeshwi na refa wa Misri. Si umeelewa? Chama cha mpira wa Misri wakachukulia masiala. Yule mwamba akupeleka timu kweli kwa sababu marefa hawakubadilishwa. Si umeelewa? Hizi timu ni kubwa. Yaani wewe unapodili na Simba, National, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis. Hizi ni timu 5 bora barani Afrika. Ndio waloubeba mpira wa Afrika, wameushika hivi. Kwa hiyo wanachokiongea wanamaanisha. Simba kukimbia mechi, Simba yeye alisema saa 8 usiku. Ile taarifa ilitoka saa 7 saa 8. Taarifa kwa umma, hajapelekewa barua TFF wala nani. Taarifa kwa umma ina maana kwa wana Simba kwamba hatutacheza mechi kama hawa watu waliotuzuia tusiende kufanya mazoezi, ambayo inatubeba kikanuni. Kanuni ya 17 ibara ya 45 inaturuhusu sisi tukafanya mazoezi kama timu geni, mwenyeji Yanga. Kama hatoshughulikiwa hao, hatutacheza, hatutaleta timu. TFF na bodi ya ligi walitakuwa wasubiri mpaka saa 1. Simba hajaja, hapo mpe pointi 3 Yanga. Lakini TFF saa 7 wameahirisha mechi. Mechi imeahirishwa. Sasa Simba akakimbia.
Na Ali Shabani kama anasema kwamba kuna namna labda mlichungulia mkaona saba, mkishusha hazishuki, ndio maana mkamua
Hivi siku zote, kwa mfano mimi na wewe, mimi nimekuja. Sawa? Labda mimi na mwanamke wangu nimempa hela ya kula, nimempa hela ya guest, bwana wewe tangulia. Umeelewa? Tangulia guest. Nunua chakula kula, mimi nakuja. Namalizia shughuli zangu nakuja. Nakuja pale nagonga mlango, fungua fungua niingie, wewe hutaki. Alokimbia mechi na? Yeah. Tangazo la Azam umeliona ile tangazo siku 3 kabla ya mechi? Umeliona? Simba anagonga anamwambia mtani fungua, mtani fungua, mtani fungua. Yanga alijibu nini? Sasa Azam alijuaje mpaka akaweka lile tangazo kwamba hii mechi haitochezwa? 3 days before tangazo la mechi ya dabi. Umeelewa? Mimi nakupa scenario, wewe unganisha doti. Mimi na akili nyingi. Mimi natumia akili sana kwa vitu ninavyoviongea. Azam alijuaje kama hii mechi Yanga atakimbia hatocheza? Kwa sababu tangazo lililowekwa, scenario ndio kilichojitokeza katika hii mechi. Umeelewa? Simba anagonga, mtani fungua, mtani fungua. Yanga anamwambia sifungui. Sifungui mtani, staki. Naogopa. Au lile tangazo lilitoka baada ya mechi. Sasa Azam anatakiwa aulizwe, alijuaje mpaka akaweka lile tangazo kwamba Yanga atakimbia? Na kweli scenario ile ile ndio iliyosababisha mechi isichezeke. Simba ikafuata taratibu. Mechi inachezwa saa 1, Simba kaenda saa 1 akafanya mazoezi. Na kanuni ziko wazi. Tunawafundisha kanuni, vichwa vyao ni vidogo havishiki. Kanuni ya 17 ibara ya 45 inazungumza hivyo. Umeelewa? Ukienda kwenye FIFA, kanuni ya 13 ibara ya 14. Ukienda kavu, kanuni ya 11 ibara ya 19.
Lakini kanuni ni kwamba any stranger team must practice. Umeelewa? The same time one day before a match. Si umeelewa? Sasa wewe nani wewe umzuie Simba asicheze mazoezi?
Kwa tafsiri yako jezi 64 unapingana na kauli ya Ally Kamwe kwamba nyinyi mlimkimbia.
Yaani mimi, yani kwanza siwezi nikampinga kwa sababu maneno unampinga nini na wakati maneno anayoongea hata mtoto mdogo ukimchukua anaona kabisa Ally Kamwe akili zake haziko sawa. Yaani yule amevurugwa kisaikolojia. Amekuwa affected kisaikolojia. Umeelewa? Wanaenda wanawalizisha mpaka baadhi ya wabunge, baadhi ya mawaziri ujinga. Ni ujinga huu wa kukimbia mechi. Sasa hapa anayekimbia nani? Wewe ushamsikia Simba hata mara moja anagomea tarehe kwamba mechi pangwa hivi ya Simba anazungumza lolote au kaandika fulani hatuchezi hatuchezi. Mimi fulana yangu imeandikwa kabisa, mtacheza hata kwa bakola.
Fulana yako wewe imeandikwa?
Hey. Mtacheza hata kwa bakola. Kesho naivaa utaniona KMC jezi yangu. Nimeiandika mtacheza hata kwa bakola. Ligi haishi mpaka dabi ichezwe na hatukubali pointi za mezani sisi. Hatutaki ubingwa wa mezani. Yanga anajua kabisa kwamba ubingwa lazima apoteze. Hajawahi kucheza tonge nyama na Simba. Yaani Simba mechi ya ligi Simba anataka pointi 3 achukue ubingwa. Yanga hajawahi kuwafunga Simba. Na tayari game ishakuwa tarehe 15. 15 ni witiri. Witiri ni tarehe ya Simba. Ndio maana anakimbia tena hii. Yanga aleti timu, anakileta kitakachomkuta. Umeelewa? Yaani akileta kitakachomkuta, yaani zile salamu. Yule Pamba ni mtoto wao. Watoto wote wanaowatuma tunawatia nyingi. Wamemtuma Dodoma Jiji kachezea chuma 6. Wamemtuma Pamba pale kachezea chuma 5. Yaani Yanga anaikimbia cage. Umeelewa? Na kama wanaume walete timu. Mama mzazi nakwambia, kitakachowakuta Yanga watatia na bakola pale Jangwani. Msimu hatuna masiala, msimu ubaya ubwela. Tunamaanisha. Na hiyo wanaojitamba wametufunga hizo mara 4. Mara 2 waliwafunga kina Inonga na kina Manula. Hawakuifunga Simba. Wamefunga kina Manula, wamemfunga Inonga, wamemfunga Chama, wamemfunga Mkude, wamemfunga na Saido. Wapo Simba. 5-0, 5-1, 2-1. Hawakutufunga sisi, hawakuifunga Simba. Umeelewa? Msimu huu umeanza huu, sisi hawajatufunga. Yaani kama ingechezeshwa fair, game fair, sisi hawakutufunga Yanga. Tuanze mechi ya kwanza ngao ya Hisani. Walitangulia kupata goli. Dakika ya 90 Kijili alipoingia kupata penalti Kijili ya Shadrack Kiboka. Kuna mchambuzi alikataa ile penalti. Ilikuwa ngoma tunaenda kwenye matuta ile. Na pale timu haijaungana, ndo timu ndo inaanza. Fadlu anatengeneza kikosi. Umeelewa? Mechi ya pili ya ligi. Ile mechi ile hata wewe kwa akili zako timamu Simba amefungwa ile mechi. Kafungwa Simba ile mechi. Penalti 3, penalti ya kwanza zote kasababishwa Kibu. Ya kwanza kaanza kusababisha nani? Baka. Anamvuta Kibu mpaka anaenda naye chini anamkwatua. Penalti. Refa akakataa. Penalti ya pili nani? Mudathir Yahya pamoja na Lydia Ucho. Penalti ya tatu Shadrack Kiboka na nani? Na Mudathir Yahya wanamchezea tena Kibu. Penalti hizi na goli hili. Sasa ile mechi sio wametufunga wao, tumefungwa na Kayoko. Ndicho anachokimbia Yanga. Kibu mmoja amesababisha matukio 4 ya goli. Refa akakataa. Sasa hivi ameongezeka Mpanzu. Kwao ndo kuna mtu kapungua nani? Kapungua ya Okwasi. Mbadala wake ni nani? Israel Mwenda. Israel Mwenda mkabe Mpanzu. Mpanzu ambaye ameshindikana na fullback wa National Al Ahly, wanani wa timu ya taifa ya Egypt. Ameshindikana na fullback wa timu ya taifa ya Tunisia. Umeelewa? Ameshindikana na fullback wa timu ya taifa ya Algeria. Wote wamemshindwa kumkaba Mpanzu. Kuna beki ba Israel Mwenda mkabe Mpanzu. Baka mkabe Mpanzu. Sisi timu yetu ni timu ya kucheza klabu bingwa. Sisi tuko finali shekhe. Umeelewa? Sisi tuko wapi? Finali. Yaani sisi ni wana finali. Alafu tayari Walitaka kucheza na Simba, iko nafasi ya 7. Simba sasa hivi ya 4. Ndio maana Yanga anakimbia. Sasa wewe mtu wa 4 amkimbie mtu wa 16. Wewe umeona wapi? Yaani National Al kwa mfano anaambiwa nenda akacheze na Yanga, amkimbie Yanga. Si wakubwa. Mimi sasa hivi kwa mfano mtu kama Ally Kamwe, wewe unaweza ukasema oh, alijificha sijui nini, haonekani kwenye mtandao. Atakuja kwenye mtandao ataongea nini? Huku anaongea kina JB. Tunayo ya kuongea, yeye anaongea nini sasa? Kwanza nani atampa permission? Who give a chance Ally Kamwe kuongea huku? Huku ruhusiwi kuongea. Yaani usiseme ulijificha sijui kutuliza mtandao, hakuna. Huna cha kuongea. Unaongea nini? Mimi naongea na finali na Berkane. Mimi sikuwa sina neno ya kuongea. Hata sasa hivi tumalize hapa tukate nianze tena. Zije media hata 30 hapa, mic tofauti tofauti. Cha kuongea ninacho. Mchezaji mmoja mmoja tu wa Simba naweza sasa hivi nikamwongelea Budo. Yeye anamwongelea nani? Naweza nikamwongelea Chincha Zawa ambaye wao walikuwa wanamnanga sio mchezaji. Juzi kapiga hat-trick. Sasa Simba unakosa kitu cha kuongea. Naweza nikamwongelea Profesa Mangungu, Mangungu tu. Nikamwona ni mchambua Mangungu tu. Tukakaa saa nzima hapa namwongelea Mangungu tu. Namtoa Kilwa huko, namtoa Azania kwanza. Mwana Azania mwenzangu naanza kumchambua Mangungu mpaka anaenda zake Marekani, anasoma, anarudi, anakwenda kugombania ubunge Kilwa huko, anakuwa mbunge mpaka anakuja kugombania mwenyekiti wa Simba. Injinia utamwongelea, unamtoa wapi injinia? Wapi? Ha? Kutoka kwenye ukurugenzi wa uwekezaji mpaka Yanga anapelekwa na GSM pale, anawekwa kwenye wenyekiti. Mpira anaujua wapi? Lakini kuna watu unaweza kumzungumzia Try Again. Try Again leo ukianza kumdiscuss ndio mwenyekiti wa kwanza wa mabadiliko ya Simba. Yaani yeye ndio mwenyekiti wa kwanza. Analeta mabadiliko ndani ya Simba. Simba inatoka kwenye mfumo wa loko, wa analog, unakuja katika digital platform ya uwekezaji. Ni Try Again. Ukianza kumkamata Magoli unaweza kumzungumzia Magoli. Anatoka kwenye ukurugenzi wa nani wa NSSF. Anakuja anaacha kwa sababu ya kuipenda Simba, anakuja kuwa CEO wa kwanza wa Simba na anaipeleka Simba robo finali misimu miwili. Cha Simba sio huwezi ukakosa cha kuongea. Yanga unaongelea nini? Yanga sasa hivi anaongea nini? Timu imeishia makundi, unaongea nini? Ataacha kujificha yule. Kwenye ligi huku kila mtu anajua kwamba kwenye ligi makando makando chungu mzima. Unaongea nini?